Mtu ambaye alikuwa hajajua amefuatilia ule mchezo toka mwanzo hajui,
Akiona tu lile tukio anajiuliza, ndo
au akishaiona ile ya njano anajua basi atakuwa alikuwa na njano nyingine.
kuna matukio yanatokea, yani una yellow card, refa anainua straight yellow, anainua straight red card, yani hakuna yellow ya pili kwa tukio lilolifanya, red card
Maana hiyo inakuwa ni straight sasa. Yeah. Ile njano inawekwa pending.
tunaondoa. Kwa hiyo unaona ni tukio ambalo linaweza likaweka watu kwenye sintofahamu, hatuelewi ni kadi gani hasa imetoka, ila kwa watu ambao wameshaona mchezo nyuma, ndio hiyo tafsiri sisi tunayo kwamba ni second yellow card inakuwa ni red card, unaenda kupumzika.
Ah, okay.
Na ni moja kati ya tukio ambalo mimi sikuona ulazima walichokifanya goalkeeper, sikuona.
Na mimi ndo nitaka nije kusema golikipa yeye kulikuwa kuna lazima kufanya kile ameanza kufanya tangu kipindi cha kwanza. Yaani ukiangalia kwa asilimia kubwa leo ambaye alikuwa anapoteza muda ni golikipa. Kila mpira ukirudi kwake either ataenda kujifuta jasho au ataenda kunywa maji ndio apige mpira.
Kuna mtu akaniambia karma is real. Kilichotokea kwenye mechi ya Waarabu na Simba ndo hichi.
What?
Kama unakumbuka mechi ya ilikuwa ni mechi ya Simba na Waarabu na IC ilichezwa Taifa. Ile mechi imechezwa dakika zimeongezwa na zimeenda. Kwa hiyo nakwambia leo goalkeeper naye alikuwa ana enjoy tu kupoteza muda.
Lakini zimerudi dakika.
Sawa. Bado matokeo yalikuwa kwao ni faida. Yaani unajua kwao ni faida yale matokeo. Kwa hiyo wao wana enjoy, wanasema hichi kilichotokea kwao ni maisha safi, ila mimi sitaki kuamini zaidi kwenye hilo kwa sababu naamini goalkeeper alikuwa anaweza kufanya bora zaidi ya hapo.
Okay.
Yaani alikuwa anaweza kufanya kitu bora. Kwa sababu ya msingi kwenda kujifuta jasho ni nini?
Si jasho inatoka. Anaenda kujifuta.
Hapana. Yaani mimi kwa lile tukio na ndio maana unaona hata kocha wake kamlalamikia. Ni kwa sababu ni tukio la hovyo, yani ile ni tukio la hovyo.
Na.